Talk means All Times Outreach and Training Church, Church, Church.
Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya wote ambao wanaenda kusikia maneno haya. Naomba wakajengwe na kutiwa nguvu katika jina la Yesu. Amen. Leo imempendeza Mungu tuangalie neno la Mungu kwa pamoja ili tuweze kujengwa na kutiwa nguvu. Neno la Mungu ni chakula cha roho zetu. Tunapookoka, chakula chetu kikuu ni neno la Mungu. Kufungiwa nira na wasioamini. Nimekuwa na maswali kadha wa kadha kwamba mchungaji, kucheza vikoba ni dhambi? Mchungaji, kucheza vikundi hivi vya kuweka fedha pamoja alafu baadaye mmoja anapewa, michezo inaitwa, ni dhambi? Majibu yapo wazi kwamba shida iliyopo tunapokuwa tunashirikiana na wasiookoka, tunatakiwa tushirikiane nao. Biblia inasema tukiwa kama hua au kama nyoka. Tena tuwe wapole kama hua na wajanja kama nyoka tunaposhirikiana na wasioamini. Kwa nini Biblia inasema hivyo? Inasema hivyo kwa sababu iko mitego mingi ambayo inaweza kukunasa kwenye dhambi unaposhirikiana na watu wasiookoka. Sio dhambi kushirikiana nao, lakini tambua iko mitego mingi, na moja ya mitego ndio hii ambayo naenda kuizungumza. Tunaposhirikiana nao kwa lengo la kuwabadilisha, kwa lengo la kuwahubiri Injili ni vema, lakini tutakaposhirikiana nao kwa lengo la kuwasapoti mambo yao ni dhambi. Utakaposhirikiana na msanii yeyote wa Bongo Flava, wa taarabu, sijui wa singeli, au sijui wa maigizo, wa movie, sijui comedy, kwa namna zote utakazoshirikiana naye kwa nia ya kumuonyesha kwamba anachofanya ni bora, ni chema, hiyo ni dhambi. Kwa sababu moja, unashiriki mambo ambayo ni uchafu kwa mtu aliyeokoka. Unaposikia neno miziki na wewe ukashirikiana naye ni dhambi. Kwa nimeona kuna watu wachafu sana wanasema ni watumishi wa Mungu, alafu wanasema bado anashirikiana na watu wa miziki, anashirikiana na watu wa Bongo Flava, kundi, vikoba, sijui michezo. Shida kubwa iko kwamba hiyo pesa ameitoa wapi? Atacheza michezo na wewe, lakini pesa yenyewe ameiba. Ameachiwa hela ya matumizi, ameiba. Anakuja anacheza mchezo na wewe ambaye pesa yako ni ya halali. Pesa yako imekuja kwa njia ya jasho la halali. Wote mnashiriki. Hii ni madhabahu ya uovu, hii ni madhabahu ya ukahaba, ameongwa, huyu hapa ameiba, huyu hapa ni halali. Zinachanganywa, zinakuwa madhabahu moja. Na hapo ndipo shida inapokuja kutokea. Zile pesa zinakuja kunyonya nguvu ya uchumi halali. Zile pesa zinakuja kunyonya baraka zako. Unapoanza kushiriki madhabahu ya fedha pamoja na wasioamini, na una uhakika wameiba, alafu unachanganya pamoja, alafu kuna wakati unapewa wewe, humo kuna hela ya wizi, humo kuna hela ya ukabaji, humo kuna hela ya ngono, na wewe unaipokea huku unajua yule mtu ameitoa kwenye ngono. Nataka nikwambie haiwezi kukuacha salama. Ni heri kama ungekuwa unauza kitu, na hata hivyo tunazipokea zile fedha katika biashara, tunazitakasa, zinakuwa halali, tunatumia. Lakini hizi ambazo zinakuja una uhakika kabisa ameiba pesa ya kula watoto, ndio anakuja kucheza mchezo na wewe, alafu una uhakika huo unaichukua na wewe unaenda kuitumia, haitakuacha salama, itakudhuru kiroho, itakunyonya kiroho. Itanyonya nini? Inanyonya baraka za uchumi. Uchumi wako lazima upotezwe kupitia hizo fedha ambazo zinakuja, fedha haramia. Hilo lazima ulijue. Ni vema labda ungekuwa hujui anapoitoa na una uhakika naye kwamba amefanya kazi. Lakini kama unajua hata anapoitoa na bado unaipokea na unaendelea kufanya naye ushirika, nataka nikwambie ile pesa utakapoichukua inakuja kunyonya baraka zako za kawaida.
Utaanza kuwa maskini, utaanza kuwa ombaomba, utarudi nyuma tu, kwa sababu inafunga mikono yako, inakuwa najisi. Mungu anabariki kazi za mikono. Wewe unachukua pesa ambayo una uhakika huyu mtu aliombwa, unasema tumechanganya pamoja, imekuwa shirika. Unafanya, unajenga madhabahu pamoja na wasioamini. Ngoja nikusomee maandiko machache. Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 14 hadi wa 18. Ni mistari mingi kidogo, lakini itakusaidia. Msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa. Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana urafiki gani kati ya nuru na giza? Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliali? Au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Hapa unaona mstari wa 17. Kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitakaribisha. Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike, asema Bwana Mwenyezi. Anasema tutoke kati yao watenda maovu, kwa sababu sisi tumekuwa vyombo vya Mungu, hekalu la Mungu takatifu. Kwa hiyo tunapofungiwa nira, mstari wa 14, pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa. Kama wasioamini tutafungiwa nira jinsi ilivyo sawasawa, maana yake huyu anaendesha bodaboda hajaokoka, na wewe unaendesha bodaboda umeokoka, mnashirikiana fedha hiyo, haina makali katika athari. Lakini kama yule mtu ataiba, atazini, ataua, atafanya uasi, akuletee ile pesa, ushirikiane naye na hali unajua ameiba, nataka nikwambie haiwezi kukuacha salama. Unakuwa umefanya ushirika na wasioamini kwa jinsi isivyo sawa sawa. Kwa hiyo unatakiwa kuondoka na kujitenga na watenda maovu. Ukishashirikiana madhabahu na watenda maovu na unajua kabisa haya wanayoniletea ni maovu, hii pesa imetoka kwenye uovu, utakapoila inanyonya baraka zote, inaharibu mikono, inanajisi mikono yako, inakuwa haiwezi kupata baraka za halali, na wewe unaingia kwenye mfumo mgumu wa maisha. Pesa yako inapeperushwa. Nafikiri hapo unanielewa sana. Kwa hiyo katika kitabu cha Warumi 12 mstari wa 2 kuna neno zito sana hapa ambalo mimi nalipenda na ninaona watu wengi wanalipotosha. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Kuifuatisha namna ya dunia hii ni pamoja na kufungiwa nira na wasioamini. Kufuatisha namna ya dunia hii ni pamoja na mambo yote ambayo yako kinyume na mapenzi ya Mungu. Wao wametengeneza suruali, wamemvika mwanamke ili ionyeshe maumbile, lengo, nia iliyoko nyuma ya suruali yoyote anayovaa mwanamke ni ili aonekane maumbile yake, kwamba ana makalio makubwa, ana kiuno chembamba au yupoje, ana hips. Hakuna lengo lingine la kuvaa suruali. Sasa hiyo ndio ubatili wa nia zao. Nia zao nyuma yao kuvaa suruali ni ubatili. Sasa anasema tusifuatishe namna ya dunia. Lakini leo unakuta kuna watumishi wa Mungu wanasema suruali zipo za wanawake. Nataka nikwambie haipo. Kama utavaa kazini kwa lazima, hiyo ni overall. Ukivua, ukirudi kwenye sheria yako ya kawaida ya nyumbani, kanisani, kuingia na suruali ni dhambi mbaya. Na kuonya. Kama ni gwanda jeshini, ukishatoka jeshini, Biblia inasema ukiwa umeshawekwa huru mbali na utumwa, kwa nini ujitie tena utumwani? Lile linakuwa overall sasa. Ni gwanda. Ukivua, kwa nini ujitie tena utumwani?
Kwa sababu nia iliyoko nyuma ya suruali za wanawake ni kuonesha maumbile yao, jinsi makalio yalivyokaa, jinsi uchi wake ulivyokaa. Hakuna nia nyingine. Hata ingekuwa pana, bado nia ya ubatili itakuwa nyuma yako, kwa sababu atakaye kuiga wewe unayevaa pana atavaa nyuma. Kuna rejesta za sokoni, kuna rejesta za kanisani za waliookoka, kuna rejesta za wahuni magengeni. Inakuwa ni jambo la ajabu leo mtumishi wa Mungu anaongea matusi, anaongea kama mataifa wanavyoongea. Akionya anasema fulani amjia juu, si amlipua. Mahubiri hayo, fulani amlipua, afu akishalipuka kule. Hizo ni rejesta za kihuni, hatupaswi kuzitumia sisi tuliookoka. Nitakuonesha hapo Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 12. Lazima tujifunze kujua kauli za watu waliookoka ni tofauti na kauli za wasiookoka. Mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwao waaminio katika usemi na mwenendo, na katika upendo na imani na usafi. Huyu ni kijana Paulo anasema mtu asikudharau kwa kuwa ni kijana. Uwe na usemi mwema, uwe kielelezo katika usemi na mwenendo. Inawezekana unasema hizo si lugha za vijana. Oya vipi? Hizo si lugha za vijana. Kwa vijana lazima wawe na lugha za namna hiyo, si kweli? Huyu ni Timotheo anaandikiwa awe kielelezo kwa usemi wake, mwenendo wake. Mwenendo ni pamoja na uvaaji, mwenendo ni pamoja na unavyoishi na usafi. Haya ni maneno ambayo tunaona kwamba leo yanapotoshwa. Watumishi wa Mungu wanaongea maneno kama wako duniani, kama vile wako Uswahili, yani kama wako kwenye magenge ya wahuni, kama na wao ni wahuni, alafu wanajifunika kwamba sisi ni vijana. Hapana, kuna kauli za kijana na kuna kauli za mtu aliyeokoka. Kwa hiyo tusichukue rejesta za uswahilini, rejesta za vijiweni tukazileta kanisani. Ni dhambi. Hapa anaonyesha, anamuonya Timotheo ni kijana, lakini awe na usemi mzuri, mwenendo wake uwe mzuri, ili tusifuatishe namna ya dunia hii. Bado ni kufungiwa nira utakapoanza kushiriki matamshi ya watu wasiookoka yaliyo machafu. Tumefungiwa nira na wasioamini. Kwa hiyo nionye, niweke hapo sana mkazo, niweke mkazo sana hapo sana. Lazima tuwe vielelezo. Je, wewe ni kielelezo au wewe ndio yule waoya vipi? Niaje mwana? Watu wanapigana busu madhabahuni, mchungaji, mtoto wa shetani, unasema umeokoka, anamkaribisha, anapigana busu na mke wake madhabahuni, na bado akionywa anatutumka, afu na wewe unaendelea kumpa masikio. Huyo ni mtumishi wa Mungu? Kama anaweza akapigana busu na mke wake madhabahuni, hata wewe mshirika utapigwa busu siku moja, maana huyo ni popobawa. Kwa hiyo tusichukue namna ya dunia hii tukaipeleka kanisani. Wapendwa, kanisani ni mahali patakatifu sana, na kama hujui wewe unafanya kazi ya baba yako Ibilisi, utakufa na utakwenda jehanamu ya moto. Lakini watu wasikie. Wewe ambaye unasema niko katika chini ya hao wachungaji, toka! Hayo ni madangulo, hayo ni madangulo. Tuwe watakatifu katika nini? Katika mwenendo. Mwenendo pia unapaswa uwe wa utakatifu. Nitakusomea hapo Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 15. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 15.
Malaika akamwambia Mariamu,
Wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 15, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Nyoa nyusi naweka zangu mimi najikirimu, lakini utakatifu ni katika roho. Mimi hapa nasema muwe watakatifu katika mwenendo. Mwenendo uko rohoni. Mwenendo ni nini? Namna tunavyoishi, namna tunavyoenenda, namna tunavyoongea, namna tunavyotembea, namna tunavyovaa ndo mwenendo. Namna tunavyokula ndo mwenendo. Tuwe watakatifu hata katika namna tunavyovaa. Tuwe watakatifu hata katika, kuna mavazi ya kikahaba yaliyo kwenye kitabu cha Mithali. Nikisha nikamwona mwanamke mwenye mavazi ya kikahaba. Kumbe kama hata mavazi yanaweza akaitwa mavazi ya kikahaba, inakuwaje wewe useme umeokoka rohoni tu? Mtu anapookoka anapaswa aokoke mwili, roho na nafsi. Watu wanasema mwili hauokoki. Nani alikwambia? Biblia inasema mwanamwali anatakiwa awe mtakatifu mwili pamoja na roho. Anakuwa mwanamwali ili awe mtakatifu mwili na roho. Wewe unasema mwili hauokoki. Biblia inasema kwamba miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Maanake anasema mtu akiharibu hekalu hilo, Mungu atamharibu mtu huyo. Maanake ni takatifu nalo, Roho Mtakatifu anakaa mahali patakatifu. Kwa mwili wa mwanadamu pia unaweza kuwa mtakatifu. Ndio maana Roho Mtakatifu anakuja ndani ya huo mwili, maana ni hekalu takatifu. Afu wewe unaniambia mwili hauokoki. Acheni hayo mafundisho manyonge ya wahuni. Mwili wa mwanadamu unaokoka, na ndio maana anasema miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Lazima na sisi tuutakase mwili wetu uwe mtakatifu kwa njia ya mwenendo wetu. Kwa hiyo asikudanganye awaye yote kwamba Mungu haangalii mwenendo, anaangalia rohoni. Mungu anaangalia mwenendo wako. Iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Kauli zako ni chafu, unasema wewe ni mtakatifu rohoni tu. Unavaa vibaya, unasema wewe ni mtakatifu rohoni. Unashirikiana na wahuni, watu wanaimba nyimbo za miziki. Basi ungeshirikiana nao kama Yesu kwa kuwavuta waokoke. Wewe ndio kwanza unaanza na wewe una rap. Unamblandi shetani duniani. Hamsomi neno, hamsomi. Ungesoma neno ungeelewa kwamba utakatifu ni katika maisha yote, kuanzia mwenendo, usemi, roho na mwili na nafsi. Kwa hiyo nataka niseme hapo, nikazie sana hapo. Sawa. Kuna mtu mwingine anasema ameokoka lakini mimi sitoi zaka. Zaka ni agano la kale, walikuwa wanatakiwa wapewe Walawi. Walawi wako wapi leo? Wewe. Unasikiliza wahuni, wamepinda, hawajabatizwa hata ubatizo wa maji mengi. Wamekataa kwamba hakuna utakatifu duniani. Unaendelea kuwasikiliza hao. Yesu anasema Mathayo 23:23, nikuachie homework. Mathayo sura 23 mstari wa 23, nikuachie homework wewe. Anaonya Yesu, anasema, "Je, mbona mnaweza hata kutoa zaka za mnanaa, bizali na jira? Mnanaa ni mchicha, bizali ni vitu vidogo dogo kama hizo bizali nafikiri unazijua. Kama mnaweza kutoa zaka za vitu viungo vidogo vidogo mnavyouza, mkipata faida mnatoa zaka. Kwa nini mnasahau mambo ya adili, yaani rehema na imani? Mnapaswa mfanye hayo ya zaka, lakini msisahau na haya mambo ya adili." Kwa hiyo zaka inapigwa muhuri na Yesu, sio Torati. Anakuja kuitimiliza, anasema iendelee. Wewe unasema siwezi kutoa zaka, na wahuni wengine wanakupangia zaka. Inapangiwa kwamba wewe kwa mwaka utoe 1000, kwa mwaka wewe utoe laki, kwa kazi yako wewe kwa mwaka. Jamani, zaka sio kupangiwa. Biblia inasema msiache kutoa zaka yenu ya fungu la kumi. Zaka ya fungu la kumi maana yake ni sehemu ya kumi ya mapato. Hata Ibrahimu anatoa sehemu ya kumi ya mapato. Kitabu cha Malaki 3:10 inaonyesha zaka ni sehemu ya mapato. Lakini wewe mjinga unasema kwamba unapangiwa kiasi. Hiyo ni michango unatoa, sio sadaka ya zaka. Na ndio maana uchumi utazidi kuwa duni. Utakuwa na kipato kikubwa, matumizi mengi. Lakini kwa sababu gani? Umelaaniwa, hutoi zaka. Kwa hiyo nikuone wewe unayesikiliza wahuni wanakwambia zaka haipo tena. Wengine wanakwambia zaka ipo, lakini ni kiasi anakupangia yeye. Jihadhari, ukipata 1000 zaka ni 100.
Ukiona uzito wa kutoa, uzito wa kushiriki ibada, unapoomba kemea pepo linaloitwa jini la kufunga miguu. Mfano ni mzito kutoa, mzito kufanya ibada, mzito kufunga. Sema majini yaliyofunga miguu, au ni mtu unamuombea. Piga maji, kuna majini yanafunga utayari, yanafunga miguu, watu wasifike ibadani. Kama ni mtumishi wa Mungu, unapoona siku zinakaribia, kabla ya siku ya ibada, fungua watu miguu. Kuna majini yanafunga watu miguu wasifike ibadani, wasifanye ya wapasayo. Tunapofungua miguu tunapiga majini yanayofunga miguu na utayari, utaona watu wanaamka na wanasonga. Na tunapomaliza kuwahubiri watu, watumishi wa Mungu, turudi magotini tuombe kabla ya kushiriki kazi nyingine yoyote, kwa sababu muda ule umepanda, muda ule umepanda mbegu. Rudi tena, piga magoti, mwambie Baba, katika jina la Yesu, wamekuja watu hapa, wamesikia neno, naomba lisiibiwe. Kuna adui huwa analiiba, analinyakua, anawasahaulisha. Akifika nyumbani hata hakumbuki neno lililosomwa ni lipi. Kwa nini? Wewe mtumishi wa Mungu unaomba sana kupata neno, unaomba sana unapopanda madhabahuni. Ukishuka unasahau, ukishuka kazi ndio inaanza kubwa kuliko ile ya kwanza. Maana mwanzo ulikuwa unalima, hapo umeshapanda mbegu, sasa unatakiwa uziangalie kwa umakini zaidi. Neno la Mungu ndiyo mbegu. Kwa hiyo tunaposhuka madhabahuni, tuwaombee sana waliosikia hilo neno sana, kabla ya mambo yote, ili kulinda, kuweka ulinzi, ili lile neno lisinyakuliwe. Na tunapomaliza maombi pia tuombe ulinzi, ili yale yaliyofanyika katika ulimwengu wa roho yalindwe, kwa sababu Mungu ameshatupa. Kinachozuia ni shetani. Tunapoingia kwenye maombi hatumwambii Mungu nipe. Mungu ameshatupa mambo yote katika Kristo Yesu. Kutoka rohoni kuja mwilini ndio vita ilipo. Tunapiga wakuu wa giza hili, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Na tunapoyapiga, tunaporudi kutaka kupumzika, lazima tumwambie Mungu, yale yaliyofanyika katika ulimwengu wa roho ni kweli yamefanyika mambo, na afunika kwa ulinzi wa malaika zako na damu ya Yesu. Adui asije kupanda magugu hapa, asije kuyang'oa haya yaliyofanyika katika ulimwengu wa roho. Ukimaliza maombi, utaona kila siku mambo yako yanaenda katika hali ile ambayo Mungu anataka. Maana Biblia inasema mtakusudia jambo nalo litatendeka. Mngali mkiwaza, Bwana atasikia na kuwajibu. Kwa hiyo nakutia moyo mtu wa Mungu, nakutia moyo mtu wa Mungu, simama kwa miguu yako, ondoka kufungiwa nira na wasioamini, tenda mema, ishi maisha matakatifu, utakatifu katika mwenendo wako wote, ili tuweze kumlaki Bwana mawinguni, ili tuweze kunyakuliwa. Kanisa liamke, acha kunyoa kama wanavyonyoa wahuni. Unavaa mawigi kama wahuni. Ya nini hayo? Ni kumkosoa Mungu kwamba we Mungu zezeta, nywele hizi kipilipili umezitoa wapi? Hebu nikuonyeshe uumbaji nilitaka mimi. Una ndo maana ya wigi. We Mungu jinga jinga, wewe uko wapi? Hebu nikuonyeshe, ingetakiwa hapa utoboe na hapa utoboe. We Mungu jinga jinga uko wapi? Wewe unaniumba na weusi huu, ingetakiwa niwe mweupe kama hivi. Ndio maana ni kumkosoa Mungu. Ukimwambia mtu hivi anavimba, anasikiliza wahuni wanaokuambia jipambe, jipambe, jipambe. Mapambo, hata ukiaka hivyo hivyo ni mapambo. Nguo ni mapambo, kushevu ni mapambo, kusuka ni mapambo. Mapambo unataka mapambo gani? Mpaka unyoe nyusi zote uweke zikae kama shetani na mapembe yake, ndio unakuwa mpaka marasta yenyewe umeishaambiwa yanatokana na viwanda vya kuzimu, bado unaendelea kusuka, yanakula nywele, unasuka. Na sasa hivi sasa ni kichwa kuuma, kichwa kuuma, wamesha kujaza mapepo. Mwanamke akitaka kujipamba lazima kiasi kitumike. Usijipambe kiasi cha kumkosoa Mungu, ukajikilifu, ukatoboa mapua, ukavaa vitu vya ovyo. Hapana, ni dhambi. Ni dhambi. Biblia inasema tujilembe katika utu wa ndani. Kujipamba kwetu kuwe katika utu wa rohoni. Kwa hiyo kuna kiasi mpaka mafuta yako, sijui chana nywele zako, si unazibana nyuma, si unafanyeje haya. Lakini utakapozidisha hayo kuna tatizo.
Watu wanachora matatu, watumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu anachora tatu. Unajua inakotoka? Kwanza hata wanaokusikiliza wanajua wewe ni muhuni. Kwa sababu kuna vitu vingine hata kama sio dhambi viko katika hali ya kuonyesha udunia. Sio dhambi, lakini vilivyokaa vinaonyesha kabisa hii ni dunia. Mtumishi wa Mungu anavaa koti na vest. Koti na vest. Alafu hapa na manyoya yote yanaonekana. Mtumishi wa Mungu ana hapana. Kuna namna ya dunia hii ambayo hata kama wewe utaona umependeza, lakini watu wanaokuangalia watakutoa kasoro. Mtumishi wa Mungu. Kuna vitu kabisa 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 turudi nyuma tuviangalie kwa upya. Tuangalie kwa upya. Inawezekana kuchosha sana kwa sababu nimekuonya sana, unaumia tu hapo ulipo. Mungu basi akusamehe. Mungu akutakase. Sema, Bwana Yesu, naomba unisamehe, nimekosa, nimetenda dhambi. Nirudishe kwenye neema yako, nidumu katika neema yako. Asante kwa kunisamehe, nimegeuka. Acha mitindo ya dunia hii, waache waende nayo. Mavimini, mtu anakaa kanisani anafurama, mtu yuko madhabahuni anakuona mpaka Uyole wanapaona. Unasema umeokoka, mwenendo wako wote uwe mtakatifu mpendwa. Yako mavazi ya watakatifu na mavazi ya kikahaba mpendwa. Hao wachungaji wanaokutia moyo na hali hiyo ulionayo wanakupeleka jehanamu ya moto. Na hivi karibuni tutanyakuliwa, utaachwa. Unasema umeokoka, umeokoka wewe. Hata nafsi yako iambie nafsi yako leo. Nafsi yangu wewe, kuanzia leo wewe mimi ndio mchungaji wako, inakataa. Nafsi yako itakataa usiichunge, inakujua vizuri kwamba wewe ni ovyo. Kuna mtu anajikataa mpaka yeye, watu watakusikiliza kama mtumishi wa Mungu. Kama hata nafsi yako imekataa kwamba hujaokoka, inakujua. Mungu akubariki. Naumia sana. Mungu akubariki. Baba, naomba basi hata mtu mmoja ageuke. Neno hili lisiwe bure Bwana. Amen.